Bwana Yesu ni kizazi sana popote pale ambapo unaifuatilia Tbr24 Media. Sasa tupo kwenye anga lingine la kimataifa zaidi, nagusia mambo ya kientertainment zaidi kama ilivyo kawaida. Jina langu ni Jeruni Jackson. Leo nipo na msanii wa hip hop kutoka Tabora, Tanzania. Ni nani ambaye niko naye hapa? Serereka na mimi ili uweze kufahamu makubwa na yaliyojificha kuhusiana na msanii huyu wa hip hop kutoka mkoani Tabora. Nyuma ya kamera mwanangu sana Gaucho Ali Majaziba. Tapata break fupi, tukirejea hapa ni mahojiano kati yangu mimi na msanii huyo wa hip hop hapa Tabora. Kabla ya yote, kwanza tunatamani tufahamu kwa nini Ropa X?
Ya Ropa X, Ropa X ni Ropa kama jina la ukoo, lakini la X Lapa mkali, machachari, tunajua yani X eka mbali na watoto. Ya ni
Bwana sawa, bila shaka unahusika na mziki wa hip hop, bila shaka kama niko sahihi, lakini mimi sio mwongeaji sana, pengine unaweza ukawa unafanya na mziki mwingine nje ya hip hop kutokana na mimi ninavyofahamu mimi. Unaweza ukatuweka bayana pia ama ukatusanua, pengine unafanya mziki gani?
Ya, mimi nafanya hip hop. Lakini muziki mwingine nafanya, ila muziki mama ni hip hop. Yani muziki ambao naweza nikaufanya sana na like muda wote ni hip hop. Ila hivyo yani.
Bwana sawa, watu nataka kufahamu Ropa X kabla ya kuwa msanii ulishawahi kujihusisha na shughuli gani kwanza?
Da, mimi na shughuli nyingi. Yani kabla ya kuwa msanii nilikuwa na mfanya biashara tu mdogo mdogo, lakini nilikuwa nafanya hii nani issue ya barabarani, yani hizi abiria. Ya, ndio shughuli zangu za muda wa mwingi sana hata kabla sijaanza hii harakati za muziki. Na mpaka sasa nafanya hiyo issue.
Bwana sawa, bila shaka kuna mtu ambaye alikusanua akasema, bwana Ropa X wewe ni mwanangu sana, hebu njoo upande wa pili hapa kwenye hip hop alafu mambo yakae vizuri. Bila shaka naye tunaweza tukamfahamu pia.
I say hip hop ni tangu nikiwa mdogo sana. Nakumbuka hawa wasanii wakubwa ambao kama kina Stamina, Marehemu Godzilla, yeah. Ni watu ambao ndio nilikuwa mapema kabisa nimewahi kuwasikia na nikapenda hichi kitu na nikatamani nifanye, lakini pia ndio muziki ambao ulinivutia sana. So ni muda mrefu mtu aliyenisanua da sifikiri, lakini nahisi kama ilikuwa ni kipaji ndio kilianza hivyo yani. Hivyo yani.
Pengine unaweza ukawa unakumbuka tangu mara yako ya kwanza unaanza kuimba mziki wa hip hop, pengine na kuanza kujulikana kwa wakazi wa hapa Tabora, pengine ilikuwa ni kama mwaka gani?
Da, ni muda mrefu, nadhani itakuwa rasmi kabisa 2016 17 ilikuwa hiyo. Rasmi kabisa naingia na studio. Na watu wanaanza kunisikia na mimi najisikia sasa kwenye studio kwamba da, kumbe mimi na sauti ya hivi. Kwenye mdundo ya namaanisha ilikuwa 16 17 hiyo. Yeah.
Pengine watu wanaweza kujiuliza zaidi kwa nini mziki wa hip hop tu wakati zipo staili nyingi za mziki, kuna bongo flava na nyingine nyingine nyingi sana, lakini wao wakachagua kwenda na hip hop, na wasanii wa hip hop of course ni wachache sana ambao wanahiti, wapo ila ni wachache sana ambao wanahiti.
Kwanza kabisa unajua watu wanataka userious wa mtu. Unajua ukishachagua kitu kimoja ukifanya, watu wanaona kwamba mtu yuko serious kwa jambo lake moja. Kwa hiyo uzi leo ufanye hip hop, kesho bongo flava, kesho sijui masingeli, bado watu unawacha kwenye kwa kwamba huyu jamaa vipi anafanya muziki wa aina gani. Kwa hiyo lazima nifanye muziki mmoja, yani muziki mama ambao mtu akisikia kwamba Ropa X huyu mwana hip hop huyo, Ropa X huyu mwana hip hop. So tumeanza kwanza na hip hop kwa sababu ndo muziki ambao upo kwenye damu, ndo muziki ambao naamini, na mimi pia napenda sana kuongelea maisha, yani maisha ndio hip hop wenyewe sana. So tuko na hip hop kwa sababu watu wengi watambue kwamba tunafanya muziki gani, muziki wa hip hop. Lakini ikifika time tutafanya hiyo muziki unataka wa mapiano tutafanya sana na vitu kama hivyo vinginevyo.
Bana sawa, tunatamani pia kufahamu, pengine unaweza ukatudokeza pia kuna utofauti gani kati ya mziki wa hip hop na mziki wa bongo flava? Yaani utofauti wake uko wapi?
Utofauti wake ni kwamba muziki wa hip hop ni kama maongezi. Yaani ni kama maongezi fulani ambayo imepangiliwa. Umeona, ni maongezi kama tunavyoongea hivi, lakini inakuwa imepangiliwa kwa vina ya. Lakini bongo flava hiyo ya kuimba ni mtu ambaye ni mashairi ambayo mtu anaingia anaimba, yani anaimba kwa melody. Ya, kwa hip hop sana ni kama mtu anaongea lakini takuondoke na mdundo. So inakuwa hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, mziki wako ni hip hop. Pengine wapo wasanii ambao wanaandikiwa, wapo na watu ambao wao ni wazuri sana kwenye kuandika, anampa msanii alafu anapita na Na hiyo vina pengine na hizo vesi na vitu vingine. Wewe unahusika na yote hayo kuandaa mwenyewe ama kuna mtu anakuandalia alafu wewe unapita na mistari?
Upande wangu mimi kwanza ni kipindi naanza kuimba au naanza kurap hip hop, nimeanza mimi mwenyewe nilikuwa naandika mwenyewe. Lakini pia kuhusu kuandikiwa, mimi naandikiwa pia ya. Ya kwa sababu inafikia muda unakutana na mtu ana idea nzuri, anajua uandishi mzuri, kwa hiyo mnakaa. Mimi mara nyingi sana hata kama na mtu akiniandikia huwa tunakaa wote wawili tunashauriana, mwanangu andika hivi na mimi naandika hivi. So hata kama kinipa kazi imekamilika, lazima na mimi nikae nayo chini, niweke asilimia zangu. Kama amenipa ngoma yote, basi na mimi lazima nitoe hata 50 kwa 50. So mimi nakubalika hivyo, yani kwamba naandika lakini pia naandikiwa. Ya, iko hivyo yani.
Bana, sawa. Mpaka sasa ngoma ngapi ambazo umeisha zifanya ambazo pia zinaweza zinapatikana pia zipo on air mpaka muda huu?
Mpaka sasa nyimbo ambazo nimefanya ziko kwenye YouTube kama nyimbo 6 hivi. Lakini ni nyimbo ambazo zinapatikana kwenye platform zote kabisa. Nazungumzia kwamba Audiomack, Spotify, lakini pia Boomplay, Amazon. Hizo nyimbo ndo ziko kama 3. Ambazo yani hata we Marekani, yani wewe sijui hapo uko wapi huko yani, tunajua duniani kote unaipata hizo nyimbo zangu ambazo ni Haipotei, Hatuna na nyimbo yangu inaitwa Wananichora. Ya, iko hivyo yani.
Kwenye hizo nyimbo ambazo umezitaja, pengine kuna nyimbo ambayo unaikubali sana na pengine ilienda viral zaidi kati ya hizo ambazo umezitaja, ni ngoma gani?
Nyimbo ambayo imeenda viral sana kwa ni ile nyimbo ambayo nilipandisha kwa mara ya kwanza kabisa kwenye platform. Nadhani nilifanya from Mwanza kule, nilikuwa Mwanza na wanangu kule. Nyimbo ambayo inaitwa Haipotei. Nadhani ilifanya poa sana kule Boomplay. Wanangu wa Kenya wanaona kama walikubali sana kule, naona imefikisha kama watu wengi yani hivyo yani. So ndio nyimbo yetu ambayo imepanda kule na ina watu pia. Nashukuru sana kwa support yao, watu wananisupport sana. Lakini hizi hapa nyimbo mbili nadhani ndio kwanza zina muda mfupi tu, mpaka sasa hivi nazungumzia ni kama wiki 3 hivi. Hii Hatuna na Wananichora. So iko hivyo yani.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.